Wakati mwingine tena, mtazamaji wa Triple Media, tunakutana tena katika channel yetu. Kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia kwenye channel yetu, hakikisha basi una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za vipindi pale ambapo tumekuwa tumetoka, unakuwa wa kwanza kuenjoy. Na leo tunakutana tena katika listi ya My Choice. Nani ambaye ameingia katika listi ya My Choice na nani ambaye amefanikiwa kupata choice yake, utapata kujua hapa hapa. Naitwa Mish Mapenzi, Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Lakini kabla ya kwenda kutaja listi, napenda nikupe vigezo basi vya kipindi cha My Choice. Kama ndo kwanza unaanza kukisikiliza hiki kipindi, ni vyema basi ukanisikiliza vizuri. Cha kwanza, kama unataka kutuma taarifa zako kuunganishwa basi na Mr. au na Mrs., hakikisha una umri kuanzia miaka 20 na kuendelea. Lakini pia kama umeoa ama umeolewa, tafadhali ni vyema ukakaa mbali na kipindi hiki, ila utatusaidia kuwa mtoa taarifa kwamba Triple Media wana kipindi cha My Choice. Kwa hiyo kama uko single unahitaji basi kuunganishwa, ni vyema ukafuatilia channel yao ili uweze kupata choice yako. Lakini pia taarifa zako ziwe katika mfumo upi? Cha kwanza, hakikisha unaweka jina, umri wako, sehemu ambayo unapatikana. Usisahau kuweka kazi yako ama ajira yako ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki nayo, namba zako za simu, pia na picha yako ni muhimu sana. Ila kwa wale ambao mnanitumia taarifa kwa kutumia SMS, ni vyema basi tunapokea, lakini tunahitaji kupata na picha zenu ili kuwatumia basi choice zenu ambazo mnakuwa mmezichagua. Kwa hiyo zingatia hapo. Lakini kwa wewe ambaye tayari ulishanitumia taarifa zako, usikae kimya. Naomba nikupe taarifa tamu, taarifa murwa kwamba choice yako imepatikana. Nicheki WhatsApp ili niweze kukupa choice yako. Kwa hiyo tunakwenda kujua ni nani ambaye amefanikiwa basi kuingia kwenye listi ya My Choice kwa siku ya leo. Ni vyema basi ukasikiliza, mwanaume ama mwanamke, huu ndo wakati wako. Mtu wa kwanza ambaye anatufungulia listi yetu kwa siku ya leo anasema, naitwa Dr. Stanlausi Silali na miaka 28, lakini pia kituo changu cha kazi ni hospitali ya Urambo. Nahitaji kuunganishwa na mwanamke ambaye ana umri wa miaka 23 hadi 26. Kama una vigezo hivyo, huu ndo wakati wako wa kuchangamkia namba yangu ya simu ili niweze kukupa choice yako. Lakini mtu mwingine anasema, naitwa Kelvin John Mlula, nina umri wa miaka 26, lakini napatikana Mbezi, Dar es Salaam. Pia mimi ni daktari na mtumishi wa Mungu. Natafuta mwanamke mwenye sifa na vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, awe mwelewa, lakini pia cha pili awe mwenye rangi nyeupe au rangi ya chocolate. Kwa hiyo kama una sifa hizi, wakati wako. Pia anasema anahitaji mwanamke awe mrefu kiasi, awe na shughuli ya kufanya, hata shughuli yoyote kwake ni sawa. Kwa hiyo mwanadada ambaye uko single, changamkia, wakati wako ndio huu hapa. Mtu mwingine anasema naitwa John Muturi, napatikana na anasema naitwa John Muturi, nina umri wa miaka 27, lakini nahitaji kuunganishwa na mwanamke mwenye umri wa miaka 26, napatikana Kenya. Kwa hiyo mdada ambaye uko single, huu ndo wakati wako bwana, kuwa na kapo mjini ni vyema sana, ili basi nawe uweze kujidai na kapo yako. Mtu mwingine anasema naitwa Yosam, nina umri wa miaka 28, napatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, ila ni mfanyabiashara wa kusafiri sehemu mbalimbali za mikoa. Nahitaji kuunganishwa na mwanamke ambaye ana umri kuanzia miaka 23 hadi 26. Kwa yoyote ambaye ana sifa na vigezo ambavyo navihitaji aweze kuconnect na wewe ili uweze kuniunganisha. Kwa hiyo mwanadada, wanaume ndo hawa, kwa hiyo ni wakati wako huu. Usingo nao unachosha sometimes. Tunaendelea na listi yetu. Anasema mtu mwingine naitwa Mohamed Hamis, nina umri wa miaka 24, lakini niko Katari. Asili yangu ni Mkenya, lakini nataka kuunganishwa na mwanamke mwenye sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe anajishughulisha na kitu chochote, lakini pia awe mwanamke mrefu, lakini pia anahitaji mwanamke mwenye rangi yoyote. Kwa hiyo kama unahitaji basi kubadilisha hata mandhari ya wanaume, huu ndo wakati wako. Mtu mwingine ambaye amefanikiwa kuingia kwenye listi ya My Choice kwa siku ya leo anaitwa Clement Charles, ana umri wa miaka 25, lakini pia anahitaji mwanamke mwenye sifa zifuatazo. Cha kwanza, anataka mwanamke awe mtafutaji, lakini pia kwenye swala la mtafutaji akaoanisha kwamba anahitaji mwanamke awe anayejishughulisha.
Rangi yake awe mwanamke mweupe, lakini pia anasema mwanamke asiwe mnene, awe na mwili modo au wa kawaida sana. Dini yake awe Mkristo, lakini pia swala la elimu awe ameishia hata kidato cha 4. Mwanadada ambaye una sifa na vigezo kama hizi, huu ndo wakati wako. Kwa hiyo ni vyema basi na wewe ukawa na kapo yako kupitia channel ya Triple Media. Fanya kuchangamkia namba zetu. Mtu mwingine amepata bahati ya kuingia kwenye list ya My Choice, anasema naitwa Flenki Juma, nina umri wa miaka 23, nahitaji mchumba lakini mwenye umri kuanzia miaka 21 hadi 23. Au asiwe na mwili mkubwa sana, lakini pia awe na weupe wa wastani. Kwa hiyo akiwa na maji ya kunde ni sawa. Dini awe Mkristo kwa sababu na yeye mwenyewe pia ni Mkristo, lakini kazi yake yeye ni mwalimu, anahitaji mwanamke awe na elimu kuanzia darasa la 7, kwake ni sawa. Kwa hiyo zingatia sifa na vigezo ambavyo mtu amevichagua. Ukija WhatsApp utaniambia anahitaji mtu fulani kwa vigezo hivi hivi na hivi. Mtu mwingine ambaye ameingia kwenye list ya My Choice anasema naitwa Juma Muhamedi, nina umri wa miaka 21, anapatikana Dar es Salaam, lakini pia anahitaji kuunganishwa na mwanamke ambaye ana umri wa miaka 20 ili wafikie kwenye lengo la uchumba mpaka kufikia katika hatua ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke ambaye una miaka 20, wakati ndio huu hapa, nicheke WhatsApp niweze kukupatia choice yako. Mtu mwingine anaitwa Saidi Napa, anapatikana mkoa wa Masasi, Mtwara, lakini anasema kabila lake yeye ni Mwera, ana umri wa miaka 25, ana kimo cha futi 6, kazi yake ni mfanyabiashara. Sifa za mwanamke ambazo yeye anamhitaji, hapa ndo kwenye usikivu mzuri sana. Cha kwanza anasema anahitaji mwanamke awe mweupe, lakini awe mrefu kiasi, awe mwembamba, awe mcha Mungu, dini yoyote. Lakini pia amesema hivi, mwanamke awe wa kabila lolote, awe anatokea mkoa wote sawa, bila kujali. Mwanamke unatakiwa kuwa mtu ambaye unajiheshimu. Kwa hiyo kama mtu ambaye unajiheshimu, una sifa na vigezo vyote, ni cheki. Anasema mimi naitwa Jacob, nina umri wa miaka 30, lakini natafuta mchumba mwenye umri wa miaka 20 hadi 27. Sifa za mwanamke awe mrefu, umbo namba 8, lakini kama yupo unahitaji basi nipate hiyo choice yangu kupitia Triple Media. Tukiendelea na mtu mwingine ambaye ameingia kwenye list ya My Choice, anasema Rajabu kutoka Singida, nina umri wa miaka 25, mimi ni mfanyabiashara, dini yangu ni Muislamu, natafuta mchumba mwenye sifa zifuatazo. Cha kwanza, mwanamke anatakiwa awe mcha Mungu, lakini asiwe mnene wala asiwe mwembamba sana. Sichagui rangi, lakini umri kuanzia miaka 22, 23, 24 na asizidi 25. Kwa hiyo kama una sifa hizo mwanamke, wakati ni wako huu kuchangamkia namba yangu ili niweze kukuunganisha na choice ya kwako. Mtu mwingine anasema naitwa Dachi Stefano, mzaliwa wa Bukoba, lakini nina umri wa miaka 20, nafanya kazi Aga Khan Hospital. Kwa sasa hivi naishi Banana, lakini pia ameweka namba yake ya simu, anahitaji kuunganishwa na mwanamke yoyote yule. Mtu mwingine anasema naitwa Sulemani Seifu na umri wa miaka 25, nina urefu wa futi 5.3, rangi yangu ni maji ya kunde, lakini kazi yangu ni mjasiriamali. Nahitaji mchumba awe Muislamu, awe na shape, lakini awe na hofu ya Mungu. Kwa hiyo sichagui swala la dini, kwa hiyo zingatia vigezo hivyo. Mtu mwingine anasema naitwa Musa, nina umri wa miaka 24, nipo Tanga, nahitaji mwanamke mwenye sifa na vigezo kama vifuatavyo. Cha kwanza awe na shepu nzuri. Cha pili, mwanamke anahitaji mwanamke ambaye atakubali kwa moyo mmoja kumpa raha. Kwa hiyo wakati wowote awe mtu wa kumpa raha. Lakini pia anahitaji mwanamke awe na umri kuanzia miaka 22 hadi 25. Tukiendelea na list yetu ya My Choice, kwa mtu mwingine hapa anasema mimi naitwa Suleiman, naishi Mbezi ya Kimara, nina umri wa miaka 29, kabila langu ni Msukuma, lakini pia nimeajiliwa katika kampuni ya mtu binafsi. Kampuni yenyewe inapatikana amesema Shekilango Ubungo. Natafuta mchumba mwenye sifa zifuatazo. Cha kwanza awe mweupe, lakini cha pili mwanamke awe mcha Mungu, na cha mwisho ambacho ameoanisha hapa awe na umri kuanzia miaka 23 hadi 24. Kwa hiyo kama una sifa na vigezo ambavyo vimetajwa hapo, unaweza ukachangamkia namba yangu nikupe choice yako. Mtu wa mwisho ambaye amefanikiwa kuingia kwenye list ya My Choice kwa siku ya leo, ninaitwa Adam Joni, dini yangu ni Mkristo, Nina umri wa miaka 27, naishi Dar es Salaam, lakini ni mzaliwa wa Arusha. Kazi yangu ni mwalimu. Nahitaji mwanamke ambaye ana sifa zifuatazo. Cha kwanza, anataka mwanamke anayempenda Yesu. Cha pili, awe na heshima. Cha tatu, awe na umbo mwembamba wa wastani, lakini pia awe mweupe, na umri wa mwanamke kuanzia miaka 20 hadi 25. Elimu kiwango chochote, lakini ameweka kitu hapa cha mwisho, amesema anahitaji mwanamke awe na jina ambalo linaanzia na herufi zifuatazo. Herufi ya kwanza ni G, lakini ikafuatiwa na O, kuna W, kuna K, kuna S na kuna C, alafu amemalizia kusema asante. Na mimi nasema asante kwa kusikiliza list ya My Choice kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama umevutiwa na mmojawapo ambaye nimemweka kwenye listi, unaweza kanicheki WhatsApp ili basi nikupe choice yako. Kuwa na kapo ni raha sana, kwa sababu maisha ya kumegana ni matamu sana. Zingatia sifa na vigezo vyetu. Kama umeoa ama umeolewa, tafadhali pita njia. Lakini pia kama una umri kuanzia miaka 20 kushuka chini, tunaomba basi uwe mtu ambaye unaperuzi katika channel yetu. Niseme mpaka wakati mwingine. Bye.